Eh. Na kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu ajiunge na Uislamu, ni rahisi tu, unakuja hapa unasilimu.
Waraka wa kwanza.
Kama yuko mtu.
Waraka wa kuna mama hapa anataka kuuliza.
Hebu mpe dada kwanza, ladies first, ndo wanasema wazungu, tusije tukavunja protocol.
Wacha nimpe.
Hebu mpatie mchungaji, nisubiri kidogo. Dada, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama? Unataka kujiunga na Uislamu?
Nataka kuuliza swali sababu nimesikia hapo ukizungumza ukisema
Eh, eh,
Isa alikuwa Muislamu.
eh.
Sasa swali langu ni, ni wapi kwa Qur'ani ikizungumzwa ukweli Isa alifunga siku 40, alafu Isa alitairi, sababu Muislamu lazima atairi, lazima afunge siku nini 40.
Ni gani? Eh, eh, eh. Ehe. Siku 40.
Eh.
Haya, sasa dada, sikiza kwanza, nataka nikuelezee hii Qur'ani. Hii Qur'ani haijaandikwa kama Biblia. Kwanza nataka uelewe hiyo, sawa eh? Hii Qur'ani ni wahi, ni ufunuo. Biblia unayoiona sio wahi. Biblia inaele... Ngoja nakufundisha kidogo, unisikize.
Iko hapa kuna
Biblia hii unayoiona inazungumzia tarehe, yani historia ya Yesu, alivyozaliwa, alivyokula, alivyofunga, alivyotembea. Hiyo inaitwa historia ya Yesu, ndio Biblia, maisha ya Yesu imemzungumzia. Qur'ani ilipokuja haikuja kuzungumzia maisha ya mitume. Qur'ani imekuja kuleta points za wale manabii katika maisha yao, sehemu ndogo ndogo. Moja katika points zilizokuja ni kutuelezea kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa short and clear, kufunga kwake sasa, ukitaka kuna kitabu sasa inaitwa Tarikhul Anbiya ama Qisasatul Anbiya.
si mnasema Qur'ani ni kila kitu, inamaliza kila kitu.
Ni kila kitu sawa, ni kila kitu, lakini Qur'ani haizungumzii maisha ya watu.
Mbona inakosa hapo ndani?
Kuna kitabu ingine, mpe huyo, mpe huyo. Ngoja wasikiliza sasa, 42:10, 42:10, yani imetajwa katika Qur'ani na hadithi. 42 ngapi?
42:10 ndio hiyo.
Ni 10, sio?
Nani ndio hiyo?
Katika Qur'ani na hadithi
42:10. Katika Qur'ani na
42:10, eh? Soma hiyo 42:10. Dada, sikiliza hapo sasa.
Wasabato wanapenda hiyo aya sana. Inasema hivi.
Akuja kaa hapo, keti hapo, sikiliza imani yetu hapo sasa.
Keti basi. Dada yetu keti. Sikilize.
Mm-hmm.
Na mkikhtalifiana
Na mkikhtalifiana katika jambo lolote,
katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani ndio hiyo.
Rudia.
Oh, turudie.
Eh.
Na mkitalifiana katika jambo lolote,
Mungu anasema mkitofautiana katika jambo lolote, kama mimi na huyu dada kuna jambo tunatofautiana,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Qur'ani,
kwanza mnarejelea katika Qur'ani, kisha baadaye munarudi katika hadithi.
na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpatie vitabu. Tunaambiwa ni ngapi?
Mbili.
Mbili. Ya kwanza ni kitabu gani? Qur'ani. Ya pili hadithi ya Mtume. Unanielewa vizuri sana eh? Katika hadithi, subiri sasa, katika hadithi ya Mtume, Mtume ameelezea kuhusu Isa nyingi sana, lakini katika Qur'ani ni nini imesema?
Naelewa
Soma hiyo 3:52 Qur'ani.
Noble, eh?
Sikilize.
Yes, we are reading English now.
Soma ya Kizungu sasa.
But when Jesus felt
When Jesus felt, Yesu alipohisi
persistence in disbelief
kuwa kati yao kuna ukafiri,
from them, he said, "Who are my supporters
akasema hivi, nani watakuwa wasaidizi wangu
for the cause of Allah?"
wa kuita kwa Mungu?
The disciples said,
Disciple mpatie. Unajua disciples wa Yesu?
ni wanafunzi.
Wanafunzi mpya sasa. Kumbe unaelewa.
Sasa ngoja
Mpe endelea, anamaliza ni verse. Wanafunzi wakasema, wakasemaje?
"We are supporters of Allah.
Wakasema sisi ni wasaidizi wako kwa Mungu
We have believed in Allah
na tumemwamini Mwenyezi Mungu. Hao ni wanafunzi wa Yesu 12 pamoja na Yesu.
and testify
Nashuhudia wewe Yesu ya kwamba
that we are Muslims."
sisi ni Waislamu. Mpe, unasikia maneno Yesu kidogo, before kidogo.
nimesikia, lakini hakuna kwa Qur'ani, which means hakuna kwa Qur'ani mahali imeandikwa Alitairi ama Isa alifunga siku 40, si ndio?
Okay, sawa.
Nyinyi mlitoa wapi ndio mfunge siku 40? Alafu mlitoa wapi kunini kutairi?
Oh.
Na hata Muhammad mwenyewe hakuna mahali inaandikwa Muhammad alitairi.
Okay, subiri sasa dada. Uliuliza swali ya kwanza, ikiwa Qur'ani haikutaja Yesu alifunga siku 40, nyinyi mlitoa wapi kufunga siku 40? Kweli urongo?
Kweli.
Haya, sisi tunafunga siku 30 na tulitoa hapa Qur'ani 286.
40, mimi nimeuliza 40, wewe unanipea 30.
Sawa, ndio tutakupa. Mpe huyo Qur'ani.
Umesema Isa wa Biblia ni Muislamu. Sasa Isa wa Biblia alifunga 40. Sasa usinitolee 30.
Sawa? Sikutolee 30, nitakuunganisha mpaka zifike 40.
Haya, utakuwa mpaka
Soma hiyo 286. Wewe unataka 40? Tutakupa siku 40 na si lazima. Ile mas ni siku 30, kisha baada ya siku 30 kuna siku 6. Iko na hakuna Waislamu?
iko sita tushawal.
Siku ngapi? 6 tatu Shawwal. Hiyo ni 36. Ama saa hizi pia tuko na 9.
Haya,
Tunafunga nyingi, hiyo 40 hata ni kidogo. Wewe unachangaa, Waislamu wanafunga. Tukifunga hii 6 tena kuna 2 za wiki. Soma hiyo kwanza.
haya, inasema hivi: enyi mliamini,
Soma hiyo. Sikilizeni, enyi mlioamini.
mumelazimishwa kufunga saumu
Sikiliza, tumelazimishwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
kama tulivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu.
ili mpate kumcha Mungu.
Mpe. Unasikia maneno? Tunaambiwa, ngoja usiwe na haraka. Tunaambiwa tufunge kwa sababu waliokuwa kabla yetu kina Yesu walilazimishwa na wao kufu.
Lakini si 40, si ndio? Si 40.
Wewe unataka 40? Ngoja nauliza, subiri, subiri, subiri kwanza.
Nyinyi wenyewe mmesema ule Isa wa Biblia ni wenu, na Isa wa Biblia alifunga 40.
Haya, subiri kidogo. Subiri. Subiri.
Isa 40 zimeandikwa wapi kwa Qur'ani?
Subiri. Haya, sawa, subiri. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga 40, sio tatizo.
Alafu kutairi pia, kutairi nayo sisahau.
Subiri kwanza. Haya, nakuja. Sasa nakuambia hivi dada, sisi tunafunga siku 30, kisha baada ya 30 tunafunga siku 6 nyingine. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi?
36.
36. Hiyo mwezi imeisha na siku 6 imeisha, sawa? Ikabakia wiki 2 tena. Hizi wiki 2 kila Jumamosi tunafunga na kila Alhamisi, Jumatatu tunafunga na kila Alhamisi tunafunga.
Jumatatu na Alhamisi.
Kwa wiki mara ngapi?
Hiyo tuelewane nini shehe?
Angoja, tunaelewana.
Tuelewane, hiyo imekushinda hutaijibu sababu hakuna.
Si ati. Haya, subiri dada.
Sasa tuende kwa kutairi, tuende kwa kutairi.
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo.
Hiyo imekushinda ukweli, sema ukweli.
Dada, subiri, wewe unafunga siku 40?
Mimi nimekuambia imekushinda, enda pahali ingine sasa ya kutairi.
Ah, sawa. Haya, sisi haya, sawa.
Hii hata ukitafuta kwa Qur'ani ukweli hakuna.
Kwa Qur'ani nisikize basi.
Sasa enda kwa kutairi sasa, kwa kutairi sasa.
Kwenye Qur'ani kufunga siku 40 hakuna.
Enda kwa kutairi sasa unifafanulie.
Subiri kwanza. Na kutahiriwa wewe ama kutahiriwa mwanaume kwenye Qur'ani hakuna.
Basi.
Haya, subiri basi.
Sasa nyinyi mbona mnasema Isa ni Muislamu?
Ngoja nimalize.
Mbona mnasema wanafunzi wote?
Haya, sawa, subiri. Haya, sawa.
Ngoja mwalimu, wewe ni mwalimu, nataka unielezee. Sawa? Mnasema wanafunzi wote wa Biblia ni Waislamu na wametaja hapa wakasema, mmesema sijui ni Qur'ani imesema ama wewe ukasema alikuwa na 12 disciples, ukaniuliza kwa Kizungu disciples ni wanani?
Ni wanafunzi.
Ni wanafunzi. Kwa Qur'ani umesoma, si ndio? Na hao wanafunzi majina yao ni nani?
Haya, subiri kidogo dada. Sisi tunatahiri na iko kwenye Qur'ani kwa sababu Qur'ani tunaamini na kuna kitabu ya pili tunaamini. Ni kitabu gani?
Hadithi.
Za Mtume. Kwenye hadithi kutahiri iko, imo, iko.
Hakuna.
Kama ulisoma hadithi?
Shehe, kama hiko niletee.
Hadithi.
Hakuna, hakuna.
Haya, sawa. Kesho nikuletee hadithi.
Niletee.
Kesho nikuletee.
Nimewahi uliza hapa wakashindwa, wakaniambia ukweli, dada Jennifer, hakuna.
Haya, sawa. Haya, sawa. Nikikuletea utasilimu?
Taslimu.
Oh, asubiri sasa.
Nimewahi uliza hakuna.
Asubiri sasa. Subiri, subiri. Dada Waislamu takbir. Takbir.
Ukiniletea hapa taslimu.
Asubiri. Kesho nitakuletea hadithi, subiri.
Haya. Mashallah.
Na wewe niahidi kesho utakuja.
Takuja.
Usipokuja basi sasa usipokuja utakuwa muongo.
Takuja lazima. Hivi nitakuja hapa, wewe ndio ulinileta shehe. Alafu wanafunzi majina ni wanani?
Subiri, subiri basi. Kesho mimi nitaleta hadithi Kutahiri, sawa? Nikishaleta tu
Muhammad na Yesu. Usiseme
subiri basi, nakuletea hadithi inayofundisha kutahiri, sawa? Ikishaletwa umesema utasili.
Nitasilimu ikisema Isa alitahiri, Muhammad akitahiri, siko kusilimu tena.
Haya, nani subiri sasa, subiri basi. Haya, nani atamletea buibui huyo akisilimu? Muislamu atakayeleta buibui huyu hapa, huyu hapa.
Niko tayari.
Hao wangapi wanamkaribisha kwanza katika Uislamu?
Lakini unajua, lakini ikikosekana shehe utakuwa Mkristo.
Wanaomkaribisha takbir, takbir. Naye mimi nitakuwa Mkristo. Haya, hapo tumemaliza.
Tumekubaliana. Sasa majina ya wao wanafunzi wa Yesu, sababu ni Muislamu ni ya nani?
Hawakutajwa, hawakutaja.
Waitaka kwa Qur'ani. Umesoma hapa hapo, unakataa Qur'ani yako.
Imetaja wanafunzi
Which means majina kwa Qur'ani hakuna.
majina ya Yesu, wanafunzi wa Yesu.
Na sasa mnasema aje Qur'ani ni kamili?
Pole pole kidogo, pole pole kidogo, pole pole kidogo. Wanafunzi wa Yesu ndani ya Qur'ani hawakutajwa.
Na mbona mnasema Qur'ani ni kamili?
Qur'ani ni kamili, lakini haikutaja wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu gani? Qur'ani haikuja kutaja majina za watu, haikuja, imetaja mitume. Sikiza, tunaamini mitume wa Mungu ni 124,000, lakini waliotajwa ndani ya Qur'ani ni ngapi? Waliotajwa ni ngapi? 25 peke yake, 25 peke yake. Si wote hawakutajwa wote, wametajwa 25 tu ndani ya Qur'ani, mitume wa Mungu.
Sasa si kamili. Sasa usiseme ni kamili kamili, kila kitu Qur'ani ni kamili, inabeba kila kitu,
Sasa sio si haya, sawa, Qur'ani ni kamili, lakini sio kwamba mfano Biblia ni kamili, Biblia ni kamili.
lakini vitu vingine hakuna. Tukunini tukubaliane hapa kwanza, Qur'ani si kamili, si ndio?
Anakuuliza Qur'ani ni kamili, Qur'ani kamili na haina shaka ndani yake mbili mbili.
Sasa mbona zingine hakuna?
Mpe asome huyo.
Mama yetu wacha asikie maneno kwa Qur'ani vile inasema.
Naam.
Sikiza vile Qur'ani inasema kuhusu hao watu wa zamani hao nauliza.
Aha.
Inasema hivi.
Sura ngapi hiyo?
Sura ya pili 134.
Hebu Waislamu songeni hivi kidogo. Ngoja aya la akhrina gadaal way dulqa waxyar. Gabadha inay wax fahantaa la rabaayo. Haye?
Inasema hivi, hao ni watu wameshakushapita.
Naam. Hao ni watu washapita.
Hapana kwa faida kidogo.
Naam, mzee amezeka hivyo hivyo, ndio hivyo mtihani.
Hakuna faida kujitapa nao.
Hakuna faida ya kujigamba nao.
Watapata waliochuma
Wao wanafunzi wa Yesu watapata walio ya chuma, na nyinyi
na nyinyi mtapata mliochuma.
hapa inatakana tuzungumze maneno ya Mungu, vile tunaweza pata uzima wa milele, vile tunaweza pata janna, vile wewe unaweza silimu. Ngoja kidogo nizungumze na Waislamu, narudi kwako. Waislamu, takbir, takbir. Waa loo banan berri, waxay leedahay berri haddii lii keeno aayad ama xadiid uu nabiga amraayo in ragga la gudo, haddaad keentaan maxay samaynaysaa? Waa islaam ay dhahdeen, waana loo haya xadiid. Qur'aanka inta keennay, laakiin iyada xadiid ay dalbatay, xadiidna waa loo keenayaa berri galabta intaa loogu keenayaa. Haddii maadaama ay dhahday waan islaamaya oo niyadeeda ayba gashatay, way soo muslimaysaa insha Allah. Una duceeya. Anaga shaqadeena waa hashaas leh, inaan xaqa u sheegno. Gaal waa muslima hadduu ku dhaho wuuba jeclaada diinta. Maxaa ku xiga? In shakiga ku jijiro laga saaro, kadibna insha Allah Ilaahay hidaayada u furo. Marka hal shay aan weydiinaya.